Cha Matendo ya Mitume sasa sura ya 5, tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 11, kisha tutaendelea. Biblia inaandika, nasema hivi: lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe waliuza mali, wakazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja kuliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Imekuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali ni Mungu. Angalia, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Mstari wa 7. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani yake? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu ya waliomzika mumewe ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Maana mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote waliosikia haya. Sema amina. Bwana atusaidie. Nataka tuongelee kidogo juu ya kumtolea Mungu fungu la kumi. Nataka tuongelee kidogo kumtolea Mungu fungu la kumi na madhara ya kutokumtolea Mungu fungu la kumi. Sasa kama unaandika, andika sentence inayokaa namna hii: kutokumtolea Mungu fungu la kumi ni kifungo ama husababisha kifungo. Kutokumtolea Mungu fungu la kumi hukusababisha uwe na kifungo. Kama unajua Mungu ameweka wazi na amekufundisha kama Mkristo na ukaelewa maana ya kumtolea Mungu fungu la kumi na sadaka zingine, unapoacha kumtolea Mungu fungu la kumi unajiweka katika kifungo, na kifungo hicho anayekuja kukufunga ni shetani, maana Mungu hataweza kukusaidia. Mungu atusaidie. Tunapojifunza maneno haya kwa neema ya Mungu, tunamuona mtu huyu anaitwa Anania na nani jamani? Na Safira mkewe. Waliuza mali yao. Biblia inasema waliuza kiwanja chao, sio cha kuazima, ni cha kwao. Lakini ili ujue watu hao walifundishwa wakaelewa na wakajua kabisa tunaelewa tunachokifanya, badala kutii wakaleta sehemu ndogo, sio fungu zima lililokuwa linatakiwa lipelekwe madhabahuni. Shida si kwamba Mungu anataka kuwaibia ama kuwanyanyasa. Shida ni kwamba ni vibaya kumwelewa Mungu anapokufundisha alafu kaacha kufanya kama Mungu anavyokufundisha, kwako inageuka kuwa kifungo. Umeelewa kitu nasema? Kwako inageuka kuwa nini ndugu zangu? Kifungo. Na anayekuja kukufunga ni shetani. Maana anasema upande mwingine kwenye kitabu cha Malaki sura ile ya 3 na ule mstari wa 7 na wa 8, anasema taifa hili lote mmeniibia mimi, mmegeuka, mmeacha njia zangu. Na nyinyi mnajiuliza tumekuibia kwa njia gani? Biblia inasema mmeniibia zaka na nini? Na dhabihu. Na kwa sababu hiyo mmelaaniwa kwa sababu mmeniibia. Kwa hiyo laana ni Mungu kutokuhusika tena kuyalinda maisha ya mtu. Shetani aliyelaaniwa na Mungu ndiye anayekuja kukufunga mifungo. Umenielewa? Mungu anapoacha gepu ni kama vile simba anapokamata mnyama, anapokula nyama yake, mbweha, fisi hawezi kusogelea, maana simba ni mkali. Tunaenda sawa?
Lakini inapofika mahali simba akaachia ule mzoga hatua tatu tu, nini kinaendelea? Fisi anashambulia. Fisi anafanyaje? Anakula, kwa sababu yeye hakuhusika kuwinda, hakukamata yale mawindo, ilikuwa sio halali yake kuingilia, lakini ameingilia kwa sababu kuna sehemu imeachwa gepu. Amina, amina. Na wakati mwingine unaona hata fisi kabisa wanajaribu wale wanaofuatilia mambo ya porini wanaangalia na wanyama, unaona kabisa fisi anafuataga polepole mawindo ya simba. Mahali simba wapo, fisi naye hawachezi mbali. Lengo nini? Wao hawana nguvu ya kukamata, hawana nguvu ya kushika mnyama, lakini wanaweza wakaleta fujo. Tunaenda sawa? Mungu ana nguvu ya kutulinda. Yeye ni simba wa Yuda. Ana nguvu ya kumlinda Mkristo. Lakini shetani anatafuta amkoseshe mtu ili asiamini kwamba kutoa fungu la kumi kwa Mungu ambao amemjua sheria yake uone kama sio kitu. Shetani anakuambia sio kitu, hata Mungu anajua. Wanaoweza kutoa si akina fulani ndio wamebarikiwa. Hata wewe shilingi 200, shilingi 50 eti unampa Mungu, si ni kama kumjaribu? Unamjaribu wapi kama Mungu amekupa shilingi 500, si umpe 50 yake? Si ni sawa? Ni ya kwake, sio ya kwako. Kwa Mungu hajasemaga hii ni ndogo. Mungu anaangalia kiasi gani anachokubariki uende nacho hivyo hivyo. Sema amina. Sasa shida ni kama huelewi, sema kama sijui. Mungu hawezi kukuhesabia hukumu. Siku hiyo angalia. Ndio maana wenye dhambi wanaweza wakatamba huko kuliko wewe, kwa sababu hawajui sheria ya Mungu. Na Mungu anawalinda, anawanyeshea mvua wema na wabaya. Anawalinda tu. Na anasema haya majitu yanaenda kwa waganga, haya majitu yanafanya mambo ya ushirikina. Mungu anayangalia tu, hawaijui sheria yake. Mungu ni mwenye haki. Mpaka wafundishwe wakija kuokoka wakaingia kuwa familia ya Mungu kama mimi na wewe, Mungu anaanza kuwafundisha kupitia watumishi wake juu ya utoaji. Sema juu ya utoaji. Na wanapofundishwa wakasema ni kweli, wakaelewa, Mungu anataka watembee katika njia hiyo. Unapoacha hiyo njia, dhambi inaanza kuhesabiwa pale ulipoanza kuacha. Hukumu ya Mungu inaanza kusimama mbele yako pale ulipoacha kutoa. Kwa nini kutoa? Moja ya sababu kubwa kwa nini Mungu anataka mali za wanadamu, lengo lake sio kwamba anataka hiyo hela. Lengo la Mungu si kwamba anataka hizi fedha zilizohalalishwa kwa malipo ya fedha ya Kitanzania ama ya Kenya ama ya Kimarekani ama ya Uingereza, fedha yote ile ambayo imethamanishwa kwamba ni fedha halali. Si kwamba Mungu anataka hizi fedha, kwa sababu Mungu ni roho, ana mwili wa roho. Yeye halagi chakula, yeye anakupima kwa sheria yake. Lengo lake upate kumcha yeye Mungu. Tabia yake anakufundisha namna kumcha yeye, namna kumtegemea yeye. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14. Tutaangalia na ule mstari wa 21 na wa 22. Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako. Umeona eh? Usifanyeje? Usiache. Kwa hiyo unapoacha kuna kitu kingine kitaingilia na ulinzi wa Mungu unaondoka. Lakini tuangalie, nimeuliza swali, kwa nini Mungu anataka tuwe tunamtolea? Kwa nini Mungu anafuatilia hela ya wanadamu? Na wakati aliumba mbingu na nchi, akamuumba na mwanadamu, akaumba na madini, akaweka ardhini, akaumba na wanyama ambao leo watu wageni wanakuja kushangaa kwenye nchi yetu, wanaleta fedha ya kigeni, akaweka na milima ya kuvutia, akaweka na maziwa, akaweka na wanyama na wadudu wa kila namna. Alafu leo anataka tumpe fungu la kumi na sadaka. Anataka nini? Nikakwambia siri kubwa si kwamba anataka zile fedha, anataka mioyo yetu kujifunza kumcha yeye. Ni sawa? Angalia, anasema hivi, usiache. Mungu akisema usiache, wewe acha uone cha moto. Sema usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yako yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Sasa kwa nini? Kwa sababu angalia mstari unaofuata mpaka pale ambapo tutakapofika.
Sasa wacha nisome ule mstari wa 22 mpaka 23. Naye utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapokuchagulia apaweke jina lake, zaka na nafaka yako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi ya ng'ombe yako na ya kondoo. Angalia sentence inayofuata, lengo lake ni nini? Ili sema, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Hapo kuna ukomo. Kuna neno la ukomo. Ili lengo, kwa nini tunamtolea Mungu? Anasema ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Isingewekwa daima, ningesema ilikuwa ni agano la kale, si sasa. Lakini neno daima manake siku zote. Kwa hiyo matoleo Mungu anapokuruhusu, anapokufundisha, lengo lake unapotoa unajifunza kumcha nani? Na Mungu anapokubariki moyo wako huwezi kuinuka kiburi. Kwa nini? Kwa sababu najua yeye ndio alinifundisha na faida ninayoipata ni kutokana na utii wa neno lake. Wangapi wananielewa kitu nasema? Sasa angalia Safira, angalia, ulikuwa ni mwanzo wa agano jipya, ndio limeanza. Mitume, Yesu amefufuka, ameondoka kwenda mbinguni. Na akina Safira na Anania wakaokoka, wakaenda kanisani wakafundishwa kama mimi na wewe, lakini mwisho wakaacha yale maagizo, wakaanza kutumia ujanja. Naenda kanisani, hela yote hii. Unajua, sikiliza, Mungu akikukomboa kwenye fedha utakuwa na fedha. Umeelewa kitu nasema? Mungu akikukomboa kwa habari ya hela utakuwa na hela. Mungu asipokukomboa juu ya hela hutakuwa na hela. Kama umeokoka, kama wewe ni Mkristo, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sikiliza, fedha ni sehemu ya nguvu inayoshikaga mtu moyo. Watu wengi wamepinduliwa na fedha. Fedha mpaka ukombolewe, mpaka iondolewe kwenye moyo wako, uione sio kitu, ndipo Mungu alete fedha. Kila wanielewi? Uko tayari nikufundishe kidogo? Haleluya. Sikiliza, unaweza ukaifuata fedha rafiki, hata kama ni Namanga, hata kama ni Nairobi, hata kama ni Saudi Arabia, hata kama ni Uturuki, hata kama ni China, Marekani, popote pale utaifuata na kufanya biashara, hutatosheka na fedha. Na unaweza ukafa hujatosheka na fedha. Kiboko ya fedha, Mungu akukomboe naye, Mungu akae kwenye fedha. Moyo wako ukikaliwa na Mungu, fedha zitakuwa na thamani na zitakufuata wewe. Ukitaka fedha ikae kwako, sikiliza, lazima Mungu akuwe roho ya kutaka fedha. Alafu Mungu akae, alafu Mungu aanzishe fedha ndani ya roho yako. Kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 23 anasema, akawaambia wote, mtu yeyote, hebu sema mtu yeyote. Hapa hajabagua, mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwika msalaba wake kila siku, kisha nifuate, si ndio? Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa kuwa yafaa nini mtu kufuata ulimwengu wote kama kujiangamiza na kujipoteza mwenyewe? Umeona maneno haya? Anaposema kufuata ulimwengu wote, maana yake ni pamoja na biashara, pamoja na fedha. Maana yake unatafuta uchumi, si ni sawa? Ni sawa, si sawa? Lakini anasema kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ataiponya. Unaona maneno ya Yesu yalivyo tofauti? Inamaanisha hivi, kama shetani anakaaga kwenye fedha na akikushika fedha, kwani mtu anaua mtu mwingine kwa sababu ya mali, si ndio? Hujaonaga majambazi wanaingilia mtu, afadhali wamwibie wamwache tu, lakini saa nyingine wanaiba, wanaua. Kwa nini unaona uhai wa mwenzako hata Kama mjazaliwa tumbo moja, hata kama si wa kwenu, lakini wewe unaaminije ama kwa nini uchukue maamuzi ya kuua uhai wa mwenzako kwa sababu ya kile alichokusanya umnyang'anye? Tamaa ya fedha, tamaa ya mali, si ndio? Ikiwa ni tamaa ya mali, nani ameileta hiyo tamaa mpaka unaua? Ni Mungu ama ni shetani saa hiyo? Lakini mwenye kuleta fedha ni nani? Si ni Mungu alileta ile wazo la fedha? Lakini mwenye kuja kutafuta wazo la kuiba ni nani? Kwa hiyo shetani anachofanya, anaingiza kwenye mioyo ya watu tamaa. Akiingiza tamaa, lengo ufanikiwe haraka pasipo uongozi wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa na hiyo tamaa, uko tayari kutoa uhai wa mtu ili upate. Na ndio maana angalia majambazi wote, waizi wote walioibaga, fuatilia historia yao kama wanaishi muda mrefu. Fuatilia historia yao kama ni matajiri. Kwa nini? Hawajaelewa. Unaweza ukaifuata fedha rafiki, kama Mungu hajawa mkombozi wa roho yako juu ya fedha, hutaikamata fedha hata kama umeokoka. Na ili ujue una tamaa ya fedha ya adui ndani yako, angalia watu wengi walipi fungu la 10. Hata kama amezidiwa, anaona na anaumwa. Jumatano nilieleza kidogo, Mungu anaambia waambie wale walio wagonjwa wa muda mrefu. Kuna watu wanitolea hata fungu la 10. Akasema wanitolee fungu la 10 hata kama ni kidogo, hata kama wanaipata kwa shida. Wasiponitolea, shetani hawezi kuleta magonjwa. Na mimi nikiwaponya wataponwa kabisa, na hospitali hawatapeleka fedha zao, watakuwa wanazileta kwangu kunitumikia, na kutoka hapo mimi nitaendelea kuwainua maisha yao. Haleluya. Lakini shetani anakupa sababu ya huruma. Anakuambia hata hii kidogo. Hata hii kidogo. Namkumbuka yule mwanamke mjane alitoa senti ngapi? Senti 2. Alafu Mungu akaona huyu ndio ametoa zaidi. Anakuaje ametoa zaidi na kuna wengine wametoa 10,000, 20? Ndio, kuna watu wanaweza kutoa 20, wakatoa laki, lakini kama hajatoa katika moyo wa kupenda ni bure. Yule mwanamke alitoa senti 2, maana yake alimpa Mungu hata kama ni kidogo, anaonyesha kwamba nilicho nacho ni hichi na ninakupa we Mungu mwenye uhai wangu. Yesu akasema huyo ndio ametoa zaidi. Ngoja niseme point hii. Unapokubali Mungu amiliki moyo wako juu ya fedha ama juu ya mali, Mungu huondoa moyo wa kupenda fedha, alafu nakuwekea moyo wa kumpenda Mungu. Na Mungu akija kwako, anakuja kugeuka kuwa yeye ni fedha, anageuka kuwa ni uchumi, anageuka kuwa ni ulinzi, anageuka kuwa mlinzi na uzima. Kitabu cha Ayubu, Ayubu 22 mstari wa 25. Angalia anageukaje kuwa fedha. Anasema hivi, naye Mwenyezi atakuwa nini? Hazina yako. Atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Unaweza ukapita kwa muda tu, lakini kama unayatii maagizo ya Mungu, nataka nikwambie wewe ni bilionea wakati ujao. Tunapomkubali Mungu, anatuagiza toa fungu la 10, toa dhabihu. Na dhabihu tulijifunza maana ya dhabihu nini? Kwani Mungu anasema ameniibia zaka na dhabihu? Ndipo utaelewa ukisoma kitabu cha Zaburi 50 mstari ule wa 5, asema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu, kwa njia ya sadaka, sio njia ya zaka, ni kwa njia ya nini? Ya dhabihu, ya sadaka. Unapompendeza Mungu atakufundisha hata namna ya kukutolea sadaka ya kila Jumapili. Na ngoja nikwambie, inakuwaje Mungu akufundishe kutoa sadaka ya kila Jumapili ambayo sisi tunaitaga sadaka ya kawaida kanisani, lakini Mungu anageuka anawaambia hii ni ya agano. Tumefanya agano nayo kwa njia ya nini? Dhabihu. Anaposema tumefanya agano, maana yake alikushukia akakupa mwongozo, akakwambia utakuwa unanitolea hichi. Sikiliza, kwa nini aniongoze aniambie nitolee shilingi 2000, 5000, 10,000 kwa wiki ikiwa anajua hana mpango wa kuinua uchumi wangu? Ikiwa unajua hana mpango wa kusimamia fedha yangu? Ikiwa unajua hana mpango wa kuinua utajiri wangu? Maanake mtu anayekuongoza ambaye anaitwa Mungu, maanake ana mawazo chanya ya kutaka wewe utii ili akuonyeshe utajiri wake duniani. Ndio maana akasema hivi, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya nini? Ya dhabihu. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Ina maana kuna watu wasiokusanywa na Mungu ambao hawajafanya agano na Mungu juu ya dhabihu.
Na Mungu asipoingilia fedha yako, nikakwambia hivi, unaweza ukakaa kanisani mpaka ukazeeka ukawa maskini kabisa kama Lazaro, na bado umempendeza Mungu kaenda mbinguni, lakini utajiri hutakuwa nao wala kizazi chako utaachilia, kitabaki maskini. Na baadaye wanalaumu, wanasema baba yetu alisimama kwenye haki, mlokole, amekuwa mtakatifu, yeye na kanisa tu, yeye na huduma tu, hakuna kilichoendelea. Ndio maana tukabaki hivyo. Kwa nini? Kuna mahali fulani kuna shida. Kuna mahali fulani kuna nini? Kuna shida. Lazima tukubaliane. Maana Mungu anataka tuongoze sisi, si sisi tumuongoze Mungu. Na Mungu akikubali kujitisha kwa mwanadamu, akamuongoza mwanadamu, utajiri na heshima naam utaviona katika maisha yako. Mungu hawezi kukuongoza kila siku alafu ukawa maskini, kizazi chako ikawa maskini, haiwezekani. Labda huo unachanganya changanya mambo yako. Kitu cha kwanza, Mungu anahangaika kumfundisha mwanadamu ili maisha yake ajue namna kumcha Mungu kwa matoleo yake. Namba mbili, hata Mungu atakapoanza kumbariki, moyo wake usivurugwe. Asiseme ni nguvu yangu, asiseme ni akili yangu, ajue ni Mungu tu ametengeneza njia hii. Si ni sawa? Mungu anakuja kugeuka, anakuwa ni fedha ya thamani kwako. Nakumbuka miaka ya nyuma, mimi nilikuwa napenda fedha sana, na nilikuwa nakaa hapa hapa mjini. Nimetoka kijijini kuja kutafuta kama wengine wanakuja kutafuta maisha. Kwa nimefanya makampuni mbalimbali, baadaye nikaanza kufanya kazi yangu ya jua kali na nikaoa. Natafuta hela kwa sababu kuna watu wengi wanatafuta hela, na mimi nimejua thamani ya hela, natafuta hela. Lakini bahati nzuri nikakutana na Yesu. Yesu akanitokea kwa njia ya moto nikiwa kwenye baa. Nilipookoka, tofauti na nilipokuwa zamani, maana mimi sikuwa Mkristo. Mimi sikuwa Mkristo. Sikujua Ukristo, kizazi changu si cha Ukristo. Kwa hiyo nilipojua kule nimelelewa sana na nimemtafutaga sana Mungu, lakini sikumuona akijifunua. Nikajishangaa Mungu anajitokeza kwangu, anatokea kama moto lao. Baadaye akaniokoa. Niliongozwa sala ya toba na mtu ambaye mpaka leo sijawahi kumuona. Na watu wengi wananiambia huyu alikuwa ni malaika. Na baadaye Mungu akaja akanithibitisha, sema nilituma malaika wangu juu yako. Maana kwa hali ya kibinadamu nilivyofundishwa, imani niliyokuwa nayo, nisinge kamwe sikutaka Ukristo. Sikutaka. Sikutaka hata ungenifanyeje. Sasa hiyo ni msingi mimi niliowekewa. Sasa nilipookoka nikajikuta nikafundishwa mafundisho ya msingi, nikajazwa na Roho Mtakatifu baada ya ubatizo. Nikampenda Mungu kwa sababu Roho wake anajifunua ndani yangu. Alafu nikapewa kitu ambacho sasa sio kutwa namfuata pastor. Nikapewa kitu ambacho nimeunganishwa na pastor kwa njia ya maombi ambacho kinaitwa Roho Mtakatifu. Wakatuombea tukajazwa Roho Mtakatifu. Nikajua Mungu anajazaga watu na Roho Mtakatifu ili atuongoze tu akiwa ndani yetu. Unajua, nikapenda hiyo kitu. Nikikaa kidogo kama nataka kusikia mawazo, kama sijisikii vizuri, nakaa kwenye kichaka kidogo. Naenda kwenye kichaka kidogo, namwambia Baba upo, nakushukuru maana wewe najua upo. Hii kitu bado ipo, nasikia. Baada kidogo nasikia kama nguvu fulani nashikia, nasikia rakarababa shika. Naambia basi bado kumbe upo, upo. Nikalinda hiyo kitu. Nikakipenda hicho kitu. Nikilala naona Mungu anajifunua, anasema nami. Nikapenda kuliko, nikasema kumbe kuna raha dunia hii ambayo niliona mateso. Nataka nikwambie, ukitembea na Mungu kuna raha Bwana. Kuna kagarama kake kadogo tu, na Kwa gharama unaweza wewe ukakachelewesha mwenyewe. Na kacheleweshaje? Saa ingine wewe ni mbishi kwa sababu ya utaratibu wa dini yako ama imani yako ilivyojengewa. Lakini ungejirahisisha kwa Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako, sio kwa ajili ya dhehebu fulani, kwa ajili ya Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako, ukajirahisisha kwake. Sikiliza, yeye ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Nitakuongoza katika njia ikupasayo. Yeye ndio anasema nitakuongoza katika njia ipasayo, my friend. Dini haijasema nitakuongoza katika njia ipasayo. Mungu anasema nitakuongoza katika njia ipasayo. Nitakufundisha, nitakuangalia na jicho langu likikufuatilia. Nilipoelewa hiyo kitu, nikawaheshimu watumishi wa Mungu walioniwekea mikono, walioniombea juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu, nikawatii kwa mafundisho yote waliokuwa wananifundisha, lakini zaidi ya 100% nikamtegemea Roho Mtakatifu ndani yangu. Wakinena, wananena kile ambacho nakisikia ndani yangu kinatiki namna hii. Kinatiki namna hii. Na wapenda watumishi wa Mungu na kuwaombea, nawaambia Mungu endelea kuwatumia tu. Endelea wasivurugwe na adui. Waendelee ili kuendelea kucombine kile kitu kilioko huku ndani. Bwana alipoona nimemshika, mimi nilikuwa natoa fungu la kumi mpaka shilingi 20. Kipindi 20 bado inatumika. Kipindi shilingi 5 ilikuwa bado ile ya gobore. Ilikuwa bado inatumika. Sikuwahi kuiba fungu la kumi. Niliona uzuri wa Mungu anayejifunua. Nilikaga zaidi ya miaka 19. Sielewi. Mwaka wa 20 naoa mke wangu. Niliona miaka 20. Wewe je? Ndio maana unaona na watoto wakubwa na naanza kutaka kupata wajukuu, lakini bado mimi ni young, ni young, ni young. Bado ni wewe wacha bwana. Hii dunia bwana ina uzuri wake bwana. Sema amina. Namwambia mama sasa we kula maisha, maana sasa Mungu yuko pamoja na sisi. Ui, wewe unakuja kutaka kuona miaka 50, miaka 40 na kitu kama ya kwangu. Sasa ya nini? Oh, ukiwa kijana bwana, kutana na changamoto. Alafu akili yako ikae vizuri. Alafu Yesu airemote akae nayo. Alafu uje uone uzuri wa maisha yako. Sema amina kama unanielewa. Hata wanaosoma shule kula kitabu, wanasomaga wakiwa wazee. Wakiwa bado umri unaruhusu. Wanachacharika huko, tembea na suruali moja wakati wengine wanabadilisha mara 5. Yeye ni moja tu. Rafiki wake mkubwa ni maktaba. Ni shule. Vitabu. Anapambana mpaka watu wanamsahau. Yuko wapi? Anasoma Urusi. Yuko wapi? Yuko Uingereza. Anasoma wapi? Yuko sijui wapi. Anakula kitabu. Wakija hapa hata rais anaona sema huyu anafaa kwenda kuwa waziri. Sasa nikampenda Mungu, nikajua yuko Mungu anayejifunua. Unajua yuko wanadamu na shetani wana matisho. Wanadamu na dini wana matisho. Wanaweza kukuharibu fahamu wako. Mara leo wakwambia hivi, ukikutana leo wanakuambia neno gumu, wakwambia pa, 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 pa. Yuko Roho Mtakatifu Bwana. Ni mfariji wa kweli. Ulimwengu haumuoni, wewe utamuona maana yuko ndani yako. Haleluya Bwana. Na ni Mungu mwenyewe anamleta, sio dini. Maana dini ingekusimangia. Pastor angekwambia mimi nimekuombea, alafu leo nanifanyaje? Mimi ndio nimekuwekea mikono, alafu leo nafanyaje? Wewe kaa na Roho Mtakatifu. Akikwambia unafanyaje, naambia Roho yuko huko. Atanifariji pole pole. Alafu anakuambia mwanangu samehe, waachilie tu. Waachilie tu, wataona mbele ya safari. Unaumizwa na watu kwa nini bwana? Kwa nini unakubali kuumizwa? Ha? Wana waangalia watu kama watu, muone shetani ndani ya watu. Kwa Mungu akanifundisha, mwisho wa siku akaniambia sasa nakuondolea roho ya fedha. Kumbe fedha ikikaa moyoni ni roho. Ndio maana nikakwambia kwa nini watu wanaua watu kwa ajili ya hela? Kwa nini watu wanaloga wengine kwa sababu apate mali fulani, kwa ajili apate shamba? Nikamwambia inakuwaje? Bwana akaniambia siku moja akanitokea katika maono waziwazi. Alafu nikaona nimeshikilia noti ya shilingi 500.
Alafu akanitokezea, hakukanyaga chini Masia. Akaniambia, leo nimekuja, nataka nikupe kitu cha thamani cha kwangu, lakini nipe hiyo fedha. Unajua nikataka kusita, akaniambia nataka kukupa kitu cha thamani, nipe hiyo hela. Nikanyoosha mkono wangu nikampa hiyo hela. Nilipompa ile pesa shilingi 500, akanitazama kwa huruma sana. Akaniambia ni wachache sana wanaofanya hivi. Wengi wao nimeshindwana nao kwa sababu wameangalia ulimwengu na fedha na mali kuliko kuniangalia mimi. Kaniambia heri yako umenikubali mimi, na wewe utapisha siku zako katika kufanikiwa. Hilo neno sijaambiwa na nabii, sijaambiwa na mtumishi, niliambiwa na Mungu mwenyewe. Heri yako utapisha siku zako katika kufanikiwa. Ghafla akanipa kitu kama mfano wa redio ya mita bendi 12, kale kadogo. Kalikuwa redio kadogo, mtu akiwa nao anaona kana mita bendi kama 12. Sasa hivi redio zimekuwa nyingi. Kwa kadogo. Akanipa, aliponipa hiyo redio inaongea, lakini inaongea ndani ya roho yangu. Alafu akaniambia nimekupa sauti yangu, utakuwa unanisikiliza mimi. Sema amina Bwana. Sikiliza, njia za mtu zikimpendeza Mungu, Mungu anakuwa pamoja na yule mtu. Hata kama hujui rafiki, Mungu ndio atakufundisha namna ya kujua. Kutoka siku ile Mungu akabadilisha historia ya maisha yangu. Ilibadilishwaje? Haijabadilishwa kwenye ulimwengu wa mwili kwa kupewa mkate. Ilibadilishwa kwenye ulimwengu wa roho kwanza. Mungu akanibariki, akanijenga, kisha zile baraka zinapokuja kwenye ulimwengu wa damu na nyama hazinisumbui mimi, maana zinaongozwa na yeye aliyezileta. Sema amina kama unanisikiliza. Haleluya Bwana. Haleluya. Hiyo ndio siri kubwa tuliyosoma neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu sura 22 mstari wa 25. Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, naye Mungu atakuwa fedha ya thamani kwako. Ukishapata hiyo kitu, wewe utafuti fedha, fedha inakutafuta wewe. Fedha inakutafuta. Lakini leo watu wengi wanahangaika na fedha, wanatafuta fedha. Kaa na mwenye fedha, fedha itakuja kwako. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana sikiliza, wafanyabiashara mliko hapa, watu wa maofisini mlioko hapa, wajasiriamali mlioko hapa, wewe jitishe kwa Roho Mtakatifu na kusikiliza neno la madhabahu. Mungu atafuatilia maneno haya. Kuna kitu kitabadilishwa ndani yako, hata kama ni kwa muda kidogo utaona kama kuna shida. Wewe muonyeshe Mungu atengeneze moyo kwamba atakapokubariki, atakapokuinua, atakapoanza kukuonyesha njia zake, hutampungukia kwenye kipindi, hutampungukia kwenye kumtumikia. Sikiliza, ahakikishe huo moyo atakupima kwa vitu viwili vitatu. Atakapomaliza kukupima, nataka nikwambie hivi, watu watakutafuta na fedha zao, na si wewe utawatafuta kwa ajili ya fedha zao. Haleluya. Ndipo utaona mambo ya ajabu sana. Ndipo utaona chochote utakachoshika utakuwa kama Yusufu. Yusufu yuko utumwani, my friend, lakini chochote anachoshika kwenye nyumba ya bwana wake kinafanikiwa. Kama Yusufu alikuwa kwenye nyumba ya Potifa, chochote anachoshika kinafanikiwa. Je, wewe ulioko kwenye mji wako, ulioko kwenye familia yenu, ulioko kwenye ndoa yako, ulioko kwenye kazi yako, lazima utafanikiwa katika jina la Yesu. Sasa unapokuja kufanikiwa, watu wanafikiri Sumbe anahubiri tu mafanikio, mafanikio. Sikiliza, sijaanza na mafanikio, nahubiri roho ya kwako kwanza. Roho yako ikikaa vizuri, kila kitu kitavuta. Ngoja muona rais wetu mpendwa wa Tanzania, Magufuli. Mahali popote akienda, hata vijijini, akaona kuna shule inataka kuanguka, kuna mradi, asema jamani, mimi nimefurahi, nataka niwachangie, leta hapo milioni 5. Rais tu. Unasema anazipata wapi na yeye kutwa yuko kwenye gari? Yeye ndio mkuu wa nchi, ndio mwenye dola, ndio mwenye hela, mwenye amri, mwenye mamlaka, na amepewa kisheria. Sembuse na wewe ukikaa vizuri, mwenye mamlaka anakupa. Sema amina. Ndio maana shetani hapendi vitu kama hivi.
Ndio maana shetani anapoona anataka kuvuruga. Mungu wakati ananifundisha ananiambia kanisa hili la maelfu. Wakati unaposema kanisa la maelfu ilikuwa halijaanza hata makumi. Halijaanza hata makumi. Wako watu 5, 7, 8. Mungu ananiambia kanisa la maelfu, nakuitia kanisa maelfu. Alafu ananitahadharisha ananiambia shule yako itakwenda muda mrefu. Ndio maana sasa ile anasema watumishi, laiti tungejua wito tulioitiwa, hakuna usumbufu kwenye mwili wa Kristo. Kama serikali yenyewe ilivyosema walimu wanajipanga. Unajua ni mwalimu anaambia wachekechea, mwalimu wa shule ya msingi, huyu ni mwalimu wa sekondari, huyu ni mwalimu wa chuo kikuu. Hawagombani, wote ni walimu lakini hawagombani, wanaheshimiana kwa vyeo vyao. Sisi tunataka tukiwa Wakristo, mchungaji ambaye ameitwa kuweka foundation juu ya mioyo ya watu, tunataka aende sekondari. Haiendi. Tunapitwa tena kibinadamu tu. Umeitiwa nini? Umeitiwa nini? Kama umeitiwa kukusanya roho za maelfu, umeitiwa kufungua watu magonjwa sugu, sikiliza, shule yako itakwenda mbali sana. Watu watakusahau. Utapitishwa mpaka utakataliwa na ndugu zako. Kila mtu ataweza kukutafsiri vibaya. Lakini kila siku ili uwe peke yako, kama Ufunuo wa Yohana. Yohana alitengwa akapelekwa kisiwa cha Patmo. Wakajua amekufa, kumbe Yesu anaenda kusema naye juu ya kitabu cha Ufunuo. Wanataka mtu akianzisha kanisa hapo hapo liwe maelfu, utaua zile roho za watu. Kwa sababu watu watakuja ambao wengine wana asili za kwao, wengine wana mizimu ya kwao, wengine wana roho za kiganga. Alafu nataka kanisa la waelfu, watauana, watakuwa wachawi ndani kwa ndani. Wewe unaona makanisa yana magrupu. Akisimama fulani grupu lake liko. Akisimama mzee fulani grupu lake lipo. Akisimama kiongozi fulani grupu. Kwa nini? Tatizo sio hao. Tatizo ni madhabahu ilifikishwa kiwango gani? Na ndio maana isipofikishwa hicho kiwango utaenda kuzimu hata kama utaki. Ili upate upako wa kuja kuhadaa fahamu za watu. Lakini sio kumleta Mungu ndani ya watu. Kuna kuhadaa watu ili wapate watu na mali zao. Ndio maana watu kama hao wameenda wamepeleka mali zao wakijua watabarikiwa, wakafilisika. Asikia anafahamu. Kajua watainuliwa, zikatokea faraka. Kiwango cha mtumishi ndio kitu cha kwanza kujifunza unapokwenda kwenye madhabahu. Mtu huyu ametoka wapi? Nani anamjua? Amelelewa wapi? Aliitwaje? Nani ni shahidi? Alafu mbali na hayo ufunge na kuomba ujue maisha ya mtu huyu. Mungu amemuitia nini? Ndipo utakapoingiza mguu wako kulelewa na kizazi chako na kikabidhi, unakuwa salama. Otherwise watu wameibika duniani. Makanisa leo yamebaki kama waganga wa kienyeji. Kila mganga wa kienyeji ukienda, hata kama unajua huyu amepewagwa kutoa dawa na kuku mweupe basi. Sio kutoa mbuzi. Kafara ya mbuzi ni kiwango kingine. Kafara ya ng'ombe kiwango kingine. Kafara ya kutoa mwanadamu kiwango kingine. Huyu ni wa kuku tu na kuangalia maini na nyota yako. Basi. Si wapo wa namna hiyo? Hawahangaiki na mbuzi, wakienda anambia leta kuku. Kuku yupi? Wa njano. Kuku yupi? Mweusi. Yupi? Mweupe. Alafu yeye ni wa miti miti shamba tu. Anakufungia hii, wewe nenda weka hivi, hii chemsha, hii fanya hivi. Huyo ni wa nasari. Hiyo ni nasari. Na yuko kazini. Unanielewa? Mwingine ukienda nakwambia lazima mbuzi. Uone kuku hapo, mbuzi. Mbuzi. Naona mbuzi amefungwa hapo, elewa huyu ana agano zito kidogo. Wa kumwaga damu. Sio kama ya kuku, mbuzi. Sio unaonaga hiyo? Mwingine ukienda ya ng'ombe. Mwingine amepasishwa kabisa, yeye anakuambia bwana anakusomea na saidi mila yake. Naambia weka maji hapo, nikutolee nani? Nikutolee nani umuone? Nikutolee nani? Hujasoma Biblia yako nini? Hujaona Sauli alipokosea alienda kwa nani? Alienda kwa yule mwanamke wa Endori, mchawi.
Alafu anaambia unataka nikutolee nani? Kiwango cha juu. Unataka nikutolee nani? Simple. Maneno matupu hapa hamna. Nikutolee nani? Anasema kwa kweli jamani alimekosea njia, sema nitolee Samueli. Samueli alishakufa. Si ni sawa? Leo watu wa kiwango cha namna hii ukienda na kuambia bibi yako amekasirika. Bibi yako anasema na mimi hapa. Babu amekataa. Sasa hii mwezi wa 12 unaenda, mizimu ilianza kuita watoto wao kule mikoa mingine mnayejua, mikoa mnayejua inaita watoto wao mizimu. Waje, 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 waje mwezi wa 12 mwisho wa mwaka waje. Waje mizimu. Wewe huku unaanza kupata balaa, mikosi. Sikiliza, ifunge hiyo mizimu, iambie no. Wanasababishaga matukio. Wao wanakuita huko kwenye side mila zao. Alafu huku wewe unachanganyikiwa. Unakaa unasemaje? Unauliza, jamani kuna nini huko, mbona mimi napata shida hapa? Jamani mtoto wetu, hebu njoo. Hebu njoo. Anasema tumepasi. Tumekamata. Wa madhabahu hawataruka kwa jina la Yesu. Sasa watumishi, kama huna kiwango, huna kiwango, ni hatari sana. Ni hatari sana. Wewe wa kuku ni mtumishi, umepewa kuweka msingi, ni kama yule mganga wa kuku, lakini unataka kama uwe mwanamke wa Endori, unatoa mizimu, nafungua watu. Hata shule yenyewe hujawahi kupitia. Si unatafuta mauti. Nani alikupasisha? Nenda walimu wote wanaofundisha chuo kikuu, wanaofundisha sijui form 5 6, nenda wana vyeti. Hata wanaenda benki kuchukua hela hawagombani. Anajua mshahara wangu umeingia au bado. Anajua ni mwalimu wa form 5, form 6, form 4, anachukua hela yake. Sasa wewe nenda wa darasa la 7, mwalimu unaweka msingi, alafu unasema nataka mshahara. Nini? Ni mwalimu ndio. Salari yako hapa. Hapana. Mimi nataka kama wa chuo kikuu si ni mwalimu. Sinafundisha Watanzania watoto wetu. Wakamwambia umechanganyikiwa nini? Hujasoma. Leta cheti chako tuone. Leta cheti chako tuone. Ndio maana sikiliza, mtoto akimaliza darasa la 6 la 7 amefanya mtihani, si unaagana nao? Wanaagana nao? Mnawaitaga tena nyie walimu? Mnawaita tena? Wakishaenda wameenda. Yaani ndio kwa heri. Ndio kwa heri. Na huko kijijini naambia lo, karibu kijijini. Kama utaendelea sawa, lakini usipoendelea karibu kijijini. Kwa heri. Alafu wewe angalia, hawana shida. Hawafiki mahali waanze kusema hivi, wewe watoto, nimewasomesha watoto hapa, nimepiga nao kelele, wamekuja wana makabasi. Jamani wana makabasi. Hawajui hata kuvaa. Vichafu. Nimewafundisha mpaka wamepata akili. Leo wamefika darasa la 7 wamefanya mtihani, eti wameniacha. Eti wameniacha. Inawezekana. Na waita wewe mtoto wa fulani, urudi hapa. Labda kama mimi sio mwalimu wako, urudi hapa. Inakuja. Kwani wachungaji wanafanya hivyo? Unamfundisha mtu anafika level, Roho Mtakatifu anaambia hapa level yako imemaliza na kupeleka darasa lingine. Nimekuitia biashara, nimekuitia kuwa mtumishi. Kiwango hichi sasa nimekuwekea msingi. Sasa nakupeleka kiwango kingine. Unaenda nenda kwa Masalu sijui yuko wapi. Nenda sijui kwa Mari yuko wapi. Nenda sijui kwa John yuko wapi. Nenda kwa Bishop fulani, nenda. Unaona, ukienda hapa unafiti kiwango chako sawa sawa na maono uliyopewa na Roho Mtakatifu ulipookolewa. Sasa kule kuna shule yake. Kule kuna shule yake tofauti na shule hii uliyokuta ya awali. Kuna shule yake, kuna vipimo vyake, kuna mitihani yake ili uvuke ngazi ya kwenda juu. Sasa unapofika hapo, mwalimu huku, mchungaji huo aliyokuwekea msingi anasema, hey, nimewafundisha kutoka hapo nikawekea na mikono wakajazwa na Roho Mtakatifu, leo wameniacha. Hey, labda sio mimi. Kwa jina la Yesu na walaani. Watarudi hapa hapa, watarudi hapa hapa. Wewe kasome shule yako vizuri, ujue cheti ulichopewa kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya wanadamu. Sema amina kama unanielewa. Pe Yesu makofi kama unanielewa. Kutokuwa na ufahamu huo, dini zimefunga watu na sio Yesu Kristo.
Wamefungwa namna hiyo na hawajielewi. Hawajielewi angalau. Shetani anapata nafasi, alikuwa na msingi mzuri, ana huduma nzuri, wanaharibika. Wanaharibika. Kwa sababu gani? Wanapata uchungu. Na kweli amekuambia kutoka chini na biashara imeanza, si una maono? Na ikaanza, ikagrow, lakini Mungu akakuondoa ili isimame. Lazima sikiliza. Jumapili nisema hivi, kama umeitiwa kimataifa, hata kama ni biashara, hata kama unafanya kazi ya serikali, hata kama ni kampuni, Mungu anataka uende juu, lazima unapotoka saa nyingine huna nafasi, lazima iwepo madhabahu inayokulinda. Unanielewa? Na ile madhabahu lazima iwe imepitishwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana makanisa yote wanaelewa lazima uwe mshirika. Kwani mtu uwe mshirika? Manake uwe familia ya madhabahu ile. Kuna maagizo ya familia ya madhabahu ile. Watu wakulia kwenye ile neema wawe salama kwa sababu ya ile madhabahu. Sasa wanaposafiri, sikiliza, wao kutwa ni wasomi, kutwa wanakutana na watu aina mbalimbali, wengine ni wapinga Kristo, wengine wanamjua Mungu, wengine hawamtaki kabisa, wengine ni mashoga. Unakutana nao na kaa kikao kimoja. Sasa usipoangalia kama uko kwenye madhabahu mazuri, utaharibiwa na hao mashoga kwenye anga lao. Lakini unapokuwa umepasishwa ukakaa kwenye anga ambalo Mungu anataka, si kwamba unalindwa na huyo mchungaji, unalindwa na ile madhabahu iliyomuita yule mchungaji. Sema amina. Hata kama kwenu mlikuwa watu wanakufa, watu wa laana, Mungu atasababisha mpaka upate ile madhabahu. Utakapoipata unaona siku moja Mungu anafundisha kupitia hiyo kinywa cha huyo mtu. Yale maneno anayofundisha utasikia, utafikiri alikuwa mtu amemnongoneza, yanapiga kwenye moyo wako kama kimulimuli namna hii. Sema alijuaje? Unaona mtu akikaa hapa analia, analia. Kwa nini? Umefikishwa kwenye madhabahu. Mungu sasa anasema na neno lake. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno lake. Mungu alihukumu kwa neno lake. Mungu aliinua kwa neno lake. Mungu alibariki kwa neno lake. Watu wengi wanangojea awekewe mkono. Sikiliza, Mungu akiwapo kwenye madhabahu, neno lake peke yake linambadilisha mtu. Kutoka hapo, kama walikuwa mnakufa miaka 40, 45, 50, 60, unaona ile mauti na katika pa, alafu watu wanaendelea kufurahia. Kwa nini? Wanafikiri ni maombi yako. Kwani kule ulikuwa tunaomba sana Bwana. Sikiliza, viwango vya upako, viwango vya mamlaka, na vinakujaje hivyo viwango? Elia wako ni nani? Lazima uwe na Musa wako, uwe na Daudi wako, uwe na Elia wako. Chini yao walikuwepo wengine. Wakati wa Elia anapambana na ufalme mzito kwenye ulimwengu wa roho, kuna mtu mwingine alikuwa anatunza manabii 50 50, anaitwa nani? Obadia. Naye alikuwa na upako wake, lakini si kama wa Elia. Ana upako watunza watu 50 50, kama kanisa lenye huduma 50 50. Obadia anamtii Ahabu anayetaka kumuua Elia. Anampigia magoti na mambo yanaenda na Mungu yuko pamoja naye. Lakini yuko mwenye upako ambaye hapigi magoti Ahabu, anafuata agizo la Mungu na Mungu yuko pamoja naye. Ndio maana una upako lakini umewekewa kikomo. Usiguse roho hii ili watoto wangu hawa wawe salama. Kulikuwa na upako wa kupambana na kwenye vitu kwenye ufalme wa nchi. Obadia hataweza, hakupewa hiyo. Walipewa kina Musa, wanapambana na Farao. Lakini Israeli wamenyamaza kimya. Wakati mwingine anapowaambia mambo ya Mungu mpaka wanamlaumu. Unaona sasa wamechokoza nyuki wanatugonga. Unaona sasa wameomba, tafadhali tungekaa huko Misri tupate hata mradi tule tufie huko. Kwa nini? Hawana uwezo wa kiwango hicho. Alafu Musa anaambiwa na Mungu, nyamaza kimya, mtauona wokovu wangu. Hata kama huwezi kuruka hapo tavuka tu. Ndipo utaelewa tofauti ya vitu hivi ninavyoongea. Hata kama umelaaniwa hapo utavuka. Ndipo utaelewa tofauti. Tofauti si sura ya Sumbe, si sura ya pastor fulani, si sura ya bishop fulani, nabii fulani. Sura ni mtu huyu amefikishwa ulimwengu wa roho kiwango gani, apewe dhamana kwa ajili ya watu ya wapi ili wawe salama. Mungu ni yeye yule aliyekuwa na Obadia ni yeye yule, aliyokuwa na Elia na Musa yeye yule, lakini mamlaka yanatofautiana. Unanielewa ndugu yangu? Unanielewa? Simama, shika moyo wako. Bwana aliniambia nikwambie hivi, asiwepo atakayejihesabia haki kwa kile Mungu anachokifanya kwenye hii madhabahu. Asiwepo atakayejihesabia haki siku zote kwa kile Mungu anachokifanya kwenye hii madhabahu. Bwana akaniambia haya ni matokeo ya kile alichoniambia tangu mwanzo alipoanza kuniita, ama mwanzo wa wito wangu. Bwana akaniambia nimekuwa nikikuandaa kwenye huduma yako kwa miaka mingi sana, na hata wengine wakaanza kukusahau. Sasa leo haya ni matokeo madogo sana ambayo sasa nimeanza. Kwa hiyo asiwepo atakaye jihesabia haki ya kwamba aliomba sana au alishuhudia sana ndio watu wakaja wengi, au alishauri sana ndio kanisa likawa ipo. Asiwepo atakayejihesabia haki ya namna hiyo. Bwana akaniambia mimi ni Mungu mwenye wivu na kazi yangu. Hivyo kila atakayejihesabia haki aingie rehema na toba sana, hata kama sijampoint ama sijamuonyoshea kidolo, waingie toba sana watu wa namna hiyo. Na huduma hii haitakuwa chini, itakuwa juu tu. Ndio maana watu wengi walijaribu kushindana na huduma hii wakaharibika. Hata mimi sielewi. Kumbuka mimi nilikuwa Muislamu. Mungu alinitokea kwenye moto. Mimi nilimbeba baba yangu maiti kilomita 65. Uthamani wa binadamu uliisha. Ukienda nyumbani kwetu maiti zimepangana makaburi. Amebakia mama yangu tena ni kiziwi. Sijui Mungu atamfungua lini afurahie. Kwetu watu walishafuta maisha yetu. Watu wachache naye sema hivi niwapeleka wakaona. Walishuhudia. Wacha sasa hivi ambao Mungu amenibariki, nimebadilisha mazingira ya kwetu na kila kitu, leo wanaona ni matajiri. Lakini muulize Elizabeth yuko hapo, Elizabeth Urio. Ndio watu niliowapeleka wa kwanza, watumishi wa kwanza nyumbani kwetu. Ndio wapeleka wakaona makaburi, wakaona na nyumba za tembe. Na wakati ambapo imeanguka, matofali sio ya kuchoma, ni ya tembe. Mama yangu yuko ndani, ameweka sanzu, amezuia hivi, maana watoto wake wamesambaa. Hana mtu wa kumsaidia. Na nilipoenda mara ya kwanza, waulize hawa. Nimechukua hema kipindi hiyo kwa askofu wangu mkuu. Kwani unachukua hema na unaenda kijijini, kuna wajomba, kuna mashangazi, kuna ndugu, kuna rafiki, kuna majirani. Nani atakupokea wewe maskini? Nilichukua hema tukaenda kupiga hapo nje kijijini, kwenye nyumba ya pembeni ya tembe. Majani yamejaa mpaka uwanjani pale. Huna thamani. Ndiko nilikotoka. Mungu anapokuja kunikusanya ananiambia nimekumbuka wakati unazaliwa walitaka kukua kwa sababu waliona kitu ambacho nilikusudia kuja kukutumia. Mimi sikujua. Soma historia yangu ndio utaelewa. Ndipo utajua roho ya mwanadamu sio ya kucheza. Ndio maana mimi hata kama unafanya mambo yako, kama Mungu hajaniambia na nyamazaga kimya. Maana mimi sijakuumba. Ndio maana kuna saa wengine wamekaa hapa, angalia leo wanajifunua. Lakini ningemtangulia Mungu kabla yeye. Huwezi kujenga kwa akili yako kanisa la Yesu. Huwezi kuwabariki watu kwa akili yako wakabarikiwa. Historia yangu ngumu sana. Nimekulia katika mateso ya aina mbalimbali. Nilisoma kwa shida. Naenda kusoma kilomita. Nimeacha, nimemaliza darasa la 7. Nimefaulu lakini hakuna, utapata maskini, nani atakudhamini? Kipindi hiyo shule zinafundishwa bure, lakini hata hela kununua tu trenga lako, nguo zako zinazotakiwa utapata wapi? Nikakaa miaka miwili ndipo nikaenda kufanya kazi Mbulu. Eneo moja inaitwa Bashnet. Nikakaa na mtu mmoja anafanya kazi ya serikali, simtaji ngazi yake, ilikuwa ya kata. Nikawa mfanyakazi wake, akanipenda. Akaniambia sasa bwana nikufanyie nini? Mwaka wa 3 ndio ananiambia, namwambia mimi ningependa nisome. Nikaenda shule moja inaitwa Madunga Secondary School.
Watu wanaojua wanaotoka Bashnet kwenda Madunga ni mbali zaidi ya lisaa na nusu ukikatiza kwa mkato. Kwa hiyo mimi nakimbia kwenda kusoma, narudi jioni saa 1, nakuta wake za watu, alikuwa na wake wawili wamenisimamia panga. Unachelewa, nafikiri hapa ni kwenu. Hujachota maji, hujafua. Ndio maana mimi nikiangalia roho ya mtu sitaki mtu achezee roho ya mtu. Mimi nimetolewa pabaya rafiki. Mimi nimeoa kabla ya kakaangu kwa sababu ya maskini. Nimeoa nikiwa na miaka 20 nikaoa. Si kwa sababu nilipenda maskini. Kwa sababu nilipata kibarua changu nafanya na wazungu fulani wa Holland. Baada ya kuwa boy spana wa kujifunza mambo ya magari, ma Land Rover na matrekta, nikapelekwa shambani baada ya kuhitimu hapo West Kilimanjaro. Sasa hiyo nimemaliza form 4 ambayo haina credit nzuri. Kwa nikaingia kutafuta kazi. Nikaja kaajiriwa na shirika moja la Roti and Seed Suluis, liko hapo Eso. Hilo jengo liko mpaka leo. Wana mashamba yao Kiteto wapi, nikapelekwa kule Kiteto. Hawa ni watu wako. Umewaleta Mungu kwa utukufu wako. Na kwa sababu ni kazi yako Mungu, nimenena neno lako, wamelisikia. Ninakuomba sasa Bwana, ukiwepo uwezo wako ulioutaka mwenyewe kuhudumia watu wako, niko tayari wahudumie. Wahudumie tu Yesu. Wahudumie unavyotaka siku ya leo. Maana wamekuja kwako Bwana. Nami ameniinua tu kwa saa yako kwa ajili ya roho za watu wako. Kanisa ni la kwako Mungu. Na nimewakumbusha neno lako juu ya fungu la 10, ili adui asiwafunge, wawe waaminifu kutoa kwako, ili wawe na furaha ya kuona mkono wako juu ya maisha yao. Asante kwa kunisikia. Kati umeinua mikono yako, Bwana ananikumbusha tena, naambia niwaambie, wengi mmekuwa mkileta ndugu zenu hapa na wanapokea uponyaji, na wengi wamesimama kwa niaba ya ndugu zao wakapokea uponyaji. Bwana anaambia, laiti wangejua hayo, laiti wangejua hayo. Na Bwana ananiambia uilinde madhabahu. Wasipolinda madhabahu kwa kunitukuza mimi Mungu na kuniinua mimi Mungu, ndugu zao watapita mahali pagumu, maana watampata msaada. Kwa hiyo uwe mtiifu. Mungu anasema anataka yale yanayofanyika mahali hapa, chochote atakachoanza kufanya na kuendelea, uyalinde madhabahu. Unayalindaje madhabahu? Mungu anaambia unayalinda madhabahu kwa kumtukuza na kumuinua na kumshuhudia, ndipo tutakuwa salama na ndugu zenu watakuwa salama. Jesus. Jesus. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Hakuna mwanadamu aliyeona mauti ya kufa kwa ajili ya mtu mwingine isipokuwa wewe Bwana. Nakusihi Mungu. Nakusihi sana Bwana. Kila aliyekuja awe na msiba wa rohoni ama msiba wa mwilini, nakusihi upite wakague watoto wako na kuwagusa Mungu. Kuna watu walioumizwa na wazazi wao na wameumizwa sana. Wengine wazazi wao wa kiroho na wengine wazazi wao wa kimwili. Wamekuumiza moyo wako. Na ndio maana wengi wameshindwa kubarikiwa kwa sababu wamewabeba wazazi wao mioyoni mwao. Washindwa kubarikiwa sababu bado wamewabeba wazazi wako mioyoni mwao, wazazi wa kiroho, wazazi wa kimwili. Jesus. Na wameshindwa kuwasamehe. Hata kama hao wazazi wa kiroho au kimwili walitumiwa na adui. Ndiyo. Hata kama wametumiwa na adui, shetani akapita akawatumia, ndiyo, kwa ajili ya kukuumiza wewe, lakini Wewe umeshindwa kusonga kwa sababu moyo wako umejeruhiwa. Naona watu wa namna hiyo. Jesus. Inua mikono yako tu. Bwana amekuridhia kukugusa. Bwana amekuridhia kukufungua. Mtu mmoja akasema, sema neno na mtumishi wangu atakuwa salama. Nami nasema neno hili mbele ya roho yako ili uwe salama. Bwana anakufungua uwe salama. Waliojeruhiwa mioyo yao, walioumizwa mioyo yao, walioumizwa mioyo yao wakati uliopo na wakati uliopita, na biashara zako na shughuli zako zikastuck, kazi zako zikasimama, furaha yako ikasimama, hauoni njia tena, hauoni njia tena. Mungu anashuka kukutetea. Jesus. Na adui alitumia njia hiyo kama sehemu ya kukukamata, maana alishindwa atakukamata wapi. Jesus. Kuna watu wagonjwa, lakini ni wagonjwa wa rohoni, wameharibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wagonjwa, lakini Bwana ananiongoza ni wagonjwa wa rohoni, wamekosa mwelekeo, wameharibiwa kwenye ulimwengu wa roho, wakakosa mwelekeo. Nao Mungu amewaleta wako mahali hapa, hawaoni mwelekeo, njia zao zimevurugwa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana anataka kuguse mchana wa leo kwa utukufu wa jina la Yesu. Watu hao walikuwa na vipaji, walikuwa na vipawa. Watu hao walikuwa na vipaji, watu hao walikuwa na vipawa. Watu hao walikuwa na vipaji vya Mungu, walikuwa na vipawa vya Mungu. Havifanyi kazi sasa kwa sababu mioyo yao imejeruhiwa. Mungu anataka akuponye moyo wako sasa, ili vipaji na karama viweze kufanya kazi in the mighty name of Jesus. Wewe adui uliokosesha watu wao katika ulimwengu wa roho, ukawanyang'anya hatima ya baraka zao, kwa jina la Yesu Kristo, achilia. Out! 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 Kumbuka adui ndiye aliyekukosesha. Bwana ananiambia ni adui alikukosesha. Wamekukosesha mwelekeo kwenye ulimwengu wa roho. Na ili ujue umekoseshwa, kile kipawa ulichokuwa nacho ama vipaji ulivyokuwa nacho ama karama uliyokuwa nacho havifanyi kazi. Havifanyi kazi. Havifanyi kazi. Maana Mungu ananiambia wamejeruhiwa mioyoni mwao. Wamejeruhiwa mioyoni mwao. Wamejeruhiwa mioyoni mwao. Tengeneza moyo wako, maana Mungu anataka kukugusa tena. Wasamehe hao watu. Waachilie hao wazazi wa kiroho ama wa kimwili. Waachilie. Waachilie. Mlishindana nao, walikuumiza. Waachilie. Jesus. Kila kifungo, sema kila kifungo waliofungia nafsi yangu katika ulimwengu wa roho, kutoka sasa natubu Bwana na kunyenyekea kwako pale ambapo nilikoseshwa bila mimi kujua, na kwa sababu hiyo nakataa sasa nisiwe mtumwa wao, na hicho kifungo iliyofungiwa nafsi yangu kifunguke kutoka sasa, niachiliwe kutoka sasa. Na wale wote walioniumiza moyo wakasababisha kipaji changu ulichonipa, ulichoniumbia kikaharibiwa, ninatubu sasa na kunyenyekea kwako. Ninajitenga na hao ambao adui aliwatumia kwa kujua wao Ama kutokujua kwao, lakini kasababisha adui kufunga njia yangu. Kutoka sasa ninakataa vifungo hivyo, ninakataa vifungo hivyo, ninakataa vifungo hivyo, nakataa vifungo hivyo, nakataa vifungo hivyo, vifungo vya kipepo, vifungo vya kichawi, vifungo vya kiganga, vifungo vya magonjwa, vifungo vya laana, viondoke sasa kwa jina la Yesu. Vifungo vya kutokuoa, vya kutokuolewa, viondoke sasa. Vifungo vya kila aina vilivyohalalishwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yangu, juu ya njia zangu, juu ya huduma yangu, juu ya uzao wangu, juu ya kazi zangu, vivunjike sasa kwa jina la Yesu. Jesus. Kila kifungo cha uonevu, kila kifungo cha uonevu, roho ya kuonewa, ng'oka, achilia watu hawa. Shetani, achilia vipawa vyao, achilia majina yao, usiwaite tena. Wewe mizimu, wewe mizimu ya kichawi, wewe mizimu ya asili, wewe mizimu ya kiganga unayewatumia kwa kusema ni sadaka mlitoa, hawa watu sio sadaka yako. Hata kama uliwakosesha wazazi wao, hawa sio mali yako. Kwa jina la Yesu, achilia hawa watu. Kila mtu aliyetolewa sadaka na nguvu za mizimu kabla hujazaliwa ama baada ya kuzaliwa, bila wewe kujua ama kwa kujua, hiyo mizimu ikawa na halali ya kusumbua, wakileta na fibroid, wakileta na magonjwa, wakileta na mateso ya tumbo, kwa jina la Yesu Kristo ninaiamuru mahali iliko, ninakata ile chain, nakata hiyo chain, nakata hiyo chain, chain ya uvimbe, chain ya mateso, chain ya mateso, chain ya kutokuoa, chain ya kutokuolewa, nakata hiyo chain, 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 nakata huo mnyororo, nakata huo mnyororo, nakata huo mnyororo. Yes, nakata huo mnyororo. Bwana anaambia usinyamaze, maana wengi nawafungua. Nakata huo mnyororo, nakata huo mnyororo. Roho ya hasira, roho ya ghadhabu, roho ya hasira, roho ya ghadhabu, roho ya uchungu, nakata hiyo ghadhabu, nakata huo mnyororo, nakata huo mnyororo. Get out! Get out! Kanisa, kata huo mnyororo, kata huo muunganiko Bwana, kata huko kwenye ibada, kata huko. Saa ya Bwana imeshuka, saa yake imeshuka, saa yake imeshuka. Mungu anakutenganisha na kuzimu. Majina yenu yalipelekwa kuzimu, yanatenganishwa leo, yanatenganishwa leo, yanatenganishwa sasa, sasa hivi, sasa, sasa hivi, sasa, sasa hivi, sasa, sasa hivi, sasa, sasa hivi. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Fibroid. Nasema na fibroid. Nasema na pressure. Nasema na kisukari. Nakwambia fungasha, ondoka. Ondoka roho ya uvimbe. Ondoka roho ya pressure. Ondoka roho ya pressure. Pressure, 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 pressure out. Pressure out. Pressure out. Pressure out. Pressure kisukari out. Pressure kisukari out. Pressure kisukari out. Tatizo lolote kwenye mfumo wa tumbo lako, tatizo lolote kwenye mfumo wa mwili wako, tatizo lolote kwenye mfumo wa tumbo lako, kwenye mfumo wa mwili wako, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo cheni tunaikata, hiyo cheni naiondoa, hiyo cheni iondoke, iondoke kwenye tumbo, iondoke kwenye tumbo, iondoke kwenye mgongo, kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia huo mgongo, naachilia uzima kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho ya mateso iliyotumwa kwako, kuna mtu ametumiwa roho ya mateso na roho yako nasikia inaugua, moyo wako unaugua, Saa ingine kama umechomwa na kaa la moto, moyo wako unaugua. Nasema na mtu mahali hapa, Roho wa Mungu ananionyesha, na saa hiyo anapoonyesha anamponya yule mtu. Kuna shida kwenye moyo, umetumiwa roho ya mateso, hata hujui mlilie nani. Roho ya mateso, moyo wako unaungua ndani kwa ndani. Roho ya mateso, achilia watu hawa. Roho ya mateso kutoka kuzimu, achilia watu hawa, achilia watu hawa, achilia watu wa Mungu, achilia wana wa Mungu. Roho ya mateso, mateso ya ufukara, mateso ya ufukara ulionenewa yakawekwa mawe. Naona mawe mawili kama mafiga yamewekwa kwenu, wakaachilia roho ya mateso ya ufukara, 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 roho ya mateso ya ufukara. Oh Lord, roho ya mateso ya ufukara. Hata wakati nilipokuwa nashuhudia hivi, wakati Bwana ananiambia shuhudia asili ya maisha yenu, kuna watu walikuwa wanalia wanasema, Mungu nikumbuke na mimi. Mungu anashuka anaondoa yale mawe. Kuna watu waliweka agano, kuna watu walijiapisha, watu wa kuzimu walijiapisha, watu wa kuzimu walijiapisha, wakaweka yale mawe kama ushahidi, wakaweka yale mawe kama ushahidi. Kama wana wa Israeli walivyokuwa wanavuka mto Yordan, waliokota yale mawe kwenye mto Vuka Yordan, wakaambiwa yatakuwa ukumbusho. Naona wachawi wakiongozwa na Lucifer wamechukua mawe mawili makubwa kama mafiga, wanaojua mafiga, wakachukua mawe makubwa yamechongwa mawili makubwa, wakaweka kwenye boma lenu, wakasema watu hao watakuwa na mateso na umaskini na ufukara, ndio maana mnahangaika hata kusaidiana, lakini naona hamtoki. Leo Bwana anavunja hayo mawe, anayafuatilia huko mlikotoka, anafuatilia hiyo roho mlikotoka, anafuatilia mlikotoka, anafuatilia mlikotoka, anafuatilia mlikotoka. In the mighty name of Jesus, out, get out, get out. Leo anafichua siri. Baba, asante. Hayo mawe malaika wa Mungu anaenda kuyaharibu, yanavunjwa vipande vipande. Naona yanagawanywa vipande vipande. Yanapogawanywa wewe unafunguliwa, yanapogawanywa ndugu zako wanafunguliwa. Hata kama hawamjui Yesu, hata kama hawajaokoka, maadamu wewe uko hapa leo, maadamu uko hapa leo, na ile nguvu waliokuwa wanaitegemea kiganga, waliodanganywa na waganga ya kwamba itawasaidia, inavunjika pia, inavunjika pia. Haya maagano yanavunjika kwa ajili yako. Agano la Mungu linasimama kwenu, linasimama kwenu, linasimama kwenu, linasimama kwenu. Come out! Shika huyo. Come out! Naomba mshukuru Mungu wewe ulio salama. Shukuru Mungu. Ninaona malaika moja kama yule ambaye alishuka wakati wa Yesu, ambaye aliliviringisha ile jiwe, alafu Roho wa Kristo akaja akamfufua Kristo, Roho wa Mungu akaja akamfufua Kristo. Lakini aliyeviringisha ile jiwe ilikuwa sio Roho wa Mungu, alikuwa ni malaika. Ndio maana walimuona anang'aa. Aliviringisha ile jiwe akaliweka pembeni. Ninaona kwenye mji wenu mlionenewa mambo magumu, mlionenewa maskini, mlionenewa fukara, ninaona malaika sio kuliondoa ile jiwe, analitawanya tiki tiki, linatawanywa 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 tiki tiki, linatawanywa. Oh, nani aliye mwema kama wewe? Ndipo utaziona njia za Bwana, ndipo utalia wakati ambapo hata hujui watu wanakuambia unalia nini, kumbe unalia kwa sababu umemwona Mungu ametembelea familia yako. Kizuizi kinaondolewa, kinasagwa tiki tiki, kinasagwa tiki tiki.
Utukufu wa Mungu unapita. Mungu anapokuona wewe, mkono wake sio mbali. Unaweza kusema kwetu ni mbali, huko huko ndio mkono wake umeshuka. Jeshi lake limejipanga, hujawahi kuona. Hii ni heshima ya mbingu. Hii ni heshima ya mbingu. Mauti ulionenewa hautakufa. Mauti ulionenewa hautakufa. Mauti ulionenewa hautakufa. Na wale waliokuwa wamekufa, enough is enough. Hawatakufa tena. Hawatakufa tena. Hiyo mauti walioiweka kwenye mji wenu, hamtakufa tena. Hamtakufa tena. Mtaenda miaka mitimilifu. Mtaenda miaka mitimilifu. Mtaishi miaka mitimilifu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wafungue watoto wote wa Bwana. Wafungue kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Roho wa utukufu wafungue wote katika jina la Yesu. Na wafungue wote kutoka sasa. Nguvu zozote ziwaachilie. Roho zozote ziwaachilie kutoka sasa, zilizokuwa na halali na zile ambazo hazina halali. Ninawafungua nao wote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Pe Yesu makofi. Palanjo na mke wake Miriana. Mke wako yuko wapi? Bwana amezungumza na mimi kwa ajili ya swala la kiwanja chenu, mliotoa pesa nyingi kwa ajili ya kupata eneo lenu la kiwanja. Yule mtu aliyechukua fedha zenu ni mtu wa kuzimu, alikuwa anawatafuta kwa namna hiyo. Na sio nyinyi tu, amedaka nafsi za watu wengi kupitia eneo, akachukua zile fedha, ndizo alivyokuwa ameagizwa na shetani, akazipeleka kuzimu. Na amezipeleka kuzimu, wamekamata nafsi zenu. Waswahili wanasema nyota. Na lengo lake muendelee kupata uchungu. Muendelee kupata uchungu. Nia yenu ilikuwa ni nzuri, lakini nia ya adui ni mbaya. Sasa hata pale ile eneo lilipo, kila mnapoliangalia mioyo yenu inaharibika.
Sana mtumishi. Ni kweli mtumishi.
Wamewekeza nguvu za kichawi pale. Lengo mioyo yenu inapoendelea kuumia na kuharibika wakati mmelipa pesa zenu cash, mnapoumia wanapata nafasi ya kufunga milango mingine ya kwenu. Kwa hiyo sio ninyi tu, na wengine waliotapeliwa namna hiyo, wanapoangalia ile eneo wanaharibika. Sasa napoongea leo, leo itakuwa mwisho. Kwa mwisho. Bwana anaambia kwa sababu mlipata uchungu kwa ile roho, sio kwa sababu Mungu amewakosesha. Hiyo ni mali yenu halali. Bwana ananiambia niwape ushauri huu. Mtatubu kwa sababu ya ule uchungu uliopata nafasi. Umeelewa? Umepata uchungu mkubwa. Alafu mama amefika mahali anasema ni kwa sababu ni mume wangu tu, lakini otherwise mimi ningeachilia kitu mbali, naacha kabisa. Yeye aliamua hivyo kwenye moyo, lakini kwa sababu kichwa ni baba basi, lakini imemuumiza sana. Na wewe imekuumiza. Sasa Bwana ananiambia hivi, mtachukua maombi ya toba, sio kufunga. Maombi ya toba. Mnachukua nafasi ya kuingia toba bila kufunga, mkiombea mioyo yenu. Na la pili, mnajitakasa. La tatu, mwambieni Mungu aingilie kati awaongoze.
Amen.
Maana Mungu ananiambia atawaongoza kwa njia ya kisheria ili mpate fedha zenu.
Amen.
Atawapa ule ufahamu Mungu kwa njia ya kisheria mfanyeje, atawaongoza. Muombeni yeye, atawaongoza kwa njia ya kisheria. Baada ya maombi haya hawatakuwa na nguvu tena, fedha zenu zitarudishwa. Na kutoka sasa, kuanzia leo, nafsi zenu hazitakamatwa tena baada ya kufanya hayo maombi.
Amen.
Umeelewa baba? Jesus name. Jesus name. Uchungu ondoka. Come out. Toka. Usimfuatilie mtu tena.
Asante. Nataka kuongea nawe mambo mawili.
Ndio.
Naanza na la kwanza.
Amen.
Uchukue maombi ya kuomba siku tatu bila kufunga.
Ndio.
Bila Lakini unakuwa kwenye maombi ya siku tatu.
kufunga.
Utakula, utakunywa, omba.
Amen.
Kinyume na roho ya maneno yanayonena mauti juu yako.
Amen.
Na juu ya watoto wako.
Amen.
Sawa?
Amen.
Na roho ya mauti inapata nafasi pale ambapo siku za nyuma wakati baba yupo. Siku za nyuma ambapo baba yupo.
Ndio.
Ilifikaga mahali kwa sababu adui aliingiliaga kwenye mji wenu. Ukawa unasema ni bora kufa wewe. Ukasema si bora kufa kuliko kuishi.
Nilisema.
Tena saa nyingine ukisema bora kufa kuliko kuishi unapiga
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini hiyo kitu Mungu amekuondoleaga.
Amen.
Si ndio mama?
Ndio.
Lakini bado ile roho inazunguka inatafuta kisasi.
Amen.
Kwa sababu ilikuwa ni halali wewe uliitamkaga.
Amen.
Kwa maombi ya siku tatu utakataa ile roho ya maneno.
Amen.
Uliotamka mwenyewe na kuifuta.
Amen.
Isipate nafasi kwako wala kuvuruga watoto wako.
Amen.
Hiyo ni moja. Pili, umekuwa ukimshukuru Mungu sana kwa ajili ya watoto wako wa kike.
Ndio. Amen.
Si ndio?
Ni kweli.
Unamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watoto wa kike.
Ni kweli.
Kwa yale ambayo Mungu anawatendea na wanavyosimama na familia yako.
Ni kweli.
Mungu ananiambia hivi, vivyo hivyo chukua maombi bila kufunga.
Ndiyo. Amen. Ndio.
Maombi. Kama utaunganisha na hayo ya siku tatu ni sawa.
Amen.
Ukimuomba Mungu abadilishe watoto wako wa kiume wawe kama watoto wa kike.
Amen. Ndio.
Kwa maana ya kiroho na kimaisha.
Amen.
Mungu awafungulie mlango wa namna hiyo.
Amen.
Sawa?
Amen.
Ili wakati ukiwa na nguvu, maana utakapofanya kwa uaminifu roho yako yote, Mungu atakupa maisha marefu.
Ndiyo. Amen.
Utakaa miaka mingi.
Amen.
Alafu Mungu atakuhuisha ili uone kizazi chako na vijukuu wako wakiwa wamebarikiwa.
Ndio Baba.
Umeelewa?
Amen.
Ehe, utafanya hivyo?
Nitafanya.
Mungu akubariki sana.
Amen. Amen Baba, asante. Nakushukuru Baba.
Sasa mwambie Apollo.
Ndio.
Apollo kati ya watoto wako ni mtoto mwenye huruma sana.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Yaani yeye hata kama adui anakuja akimdanganya kitu fulani, anaweza kukaa upande wake. Na akaona hata ndugu zake kama wao wanakosea.
Kabisa baba.
Mwambie Mungu amemuonya asitumie huruma. Kuna maadui watakuja namna hiyo.
Ni kweli.
Na akiwaonea huruma kwa sababu Mungu amemuunganisha kwenye madhabahu, amemuunganisha kifamilia, italeta shida, atafungua milango ya kuja kuleta uharibifu hasa juu yako.
Amina.
Aombe bila kufunga.
Amen.
Afanye maombi ya nguvu ya siku tatu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ili Mungu awe anampa kuwapambanua.
Amen.
Na anapomtambua mtu ni adui, asikubaliane naye, amkatae.
Ndio.
Sawa?
Amen.
Amkatae. Asiwe karibu naye.
Ni kweli.
Akae kama mwanavuka Yordani.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Umeelewa?
Nimeelewa baba.
Mwambie hivyo.
Nitamwambia.
Mwambie awe kama Bonson. Bonson anafahamu wa kuwajua maadui.
Ndio.
Na akiwajua hawachekei. Ni mkali.
Ni kweli.
Hiyo ndiyo imemlinda.
Ndio.
Barikiwa na uzao wako. Asante sana. Wewe ni mke wako. Mke wako. Roho ya kisasi. Hauna nafasi juu ya watu hao kwa jina la Yesu. Tangu ukiwa mtoto mdogo umekuwa unapata mateso ya magonjwa.
Ndio.
Si ndio?
Ndio kabisa.
Na hata boma ulikolewa kwa mume wako, watu walioinuka kwenye anga lako, lakini wakijua mateso waliokuwa wameachiliwa zamani, kwa hiyo wanakufuatilia.
Ndio.
Lakini asante Yesu alipokuleta hapa, Mungu anakufungua hatua kwa hatua, mateso hayo hayatakuwepo tena.
Amen.
Hata uzao wako na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili.
Ndio.
Wote wamewapata kwa operation.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa umekaza kumpenda Mungu, magonjwa hayatakuwa tena juu yako.
Ndio. Amen.
Sawa mama, utakuwa mtu wa furaha na anga lako Mungu atalilinda. Mzee
Masi tajiri mkubwa.
Mzee Masi tajiri mkubwa.
Ashakufaga zamani, ameotesa watoto jamani, familia imevurugika. Wala leo mtoto anaomba sana, huyu mtoto huyu natamani Ningetamani ni mnyonge mtoto.
Sasa mtu ameshakufa wewe unawavukaje?
Jana nilikuja nikamvuta nikashindwa. Mtoto akasema uniwezi. Kuna Mungu ananivuta kule vuka Yordani uniwezi.
Cha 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 cha.
Natamani nikupige ngumi kwa
Sasa kama Almasi alikufa, huyu ni Almasi au ni roho?
Tajiri mkubwa.
Kwa sababu ilitumiwa kwa na huyo, kwa hiyo inakuja kwa jina la huyo.
Ametuchanja chanja majana, anasema mtafanikiwa nyinyi watoto wazuri.
Kwa hiyo umekaa wapi? Umekaa wapi wewe?
Mmeolewa lakini mnateseka kwa nini?
Umeolewa lakini umeteseka. Umekaa wapi?
Nateseka, nateseka, unateseka.
Umekaa wapi?
Wanateseka lakini mtoto anampenda Mungu, lakini watu wanamruka fahamu.
Ilikuwaje ukawakamata hii familia?
Wengine wanamrusha hela zao. Anakata tamaa. Fanya kazi lakini sifanikiwi.
Nani anayeteseka? Nani anateseka?
Mzee mmoja ananitesa, alinichanja chale.
Kwa njia gani?
Alikuja kwetu na mganga akatuchanja, mimi alikuwa sitaki baba, akasema akamchanja madam akasema mimi sitaki mimi.
Alikuja na mganga akawachanjia chale.
Mimi kwanza mashungu mabaya. Aliambiwa na mtu mmoja hivi.
Kwa hiyo zile chanjo alipochanjwa ndio zimefanyaje? Ndio zikapata halali wewe kukaa.
Mtoto anampenda sana Mungu.
Umekaa wapi? Umekaa wapi? Hatutaki maelezo.
Alisema Mungu ungenifungulia milango niende shule.
Umekaa wapi? Baba, asante kwa jina la Yesu, isirudi tena. Mwisho. Nataka tumshukuru Mungu, kila mtu hebu mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa moyo wako, mshukuru Mungu, mshukuru Bwana. Sema Bwana asante kwa wema wako na kwa fadhili zako. Asante kwa uaminifu, asante kwa ulinzi. Asante kwa kutufungua, asante kwa kutuweka huru. Asante kwa uponyaji. Na wewe uliye mgonjwa, shika mahali popote ulipoumwa ukiwa ni mgonjwa. Wakati unamshukuru Mungu, shika mahali panapouma. Katika jina la Yesu Kristo. Udhaifu wowote ulioko kwenye mwili, kwenye viungo vyako, ninaamuru uweza wa Bwana kukalie katika udhihirisho wa kibinadamu, na mateso ya magonjwa yaondoke. Nasema na mateso ya mwili yaondoke. Mateso kwenye viungo yaondoke. Kumbukumbu zako zirudi sawa katika jina la Yesu Kristo. Nakataa hali ya kuchoshwa mwili wako, kuchoka bila sababu, roho ya kutosha, ng'oka, ondoka ndani ya watu hawa. Achilia viungo vyao, achilia miili yao katika jina la Yesu Kristo. Na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo, na achilia nguvu ya uzima juu yako katika jina la Yesu. Na tuseme amina. Na mahali popote unaponisikiliza, tukiwepo hapa kanisani, kama hujampa Yesu maisha yako, ninaomba umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mambo haya yatatokea kwa sababu Yesu akiwa ndani yako. Haleluya. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele za uso wako. Ninajua umeniumba wewe, lakini Mungu wa Ibrahimu, nimekuwa mbali na wewe. Ninatubu dhambi zangu, nikimaanisha kuziacha. Na kutoka siku ya leo, naomba unisamehe dhambi zangu nazozijua na nisizozijua. Na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu Kristo. Popote unaponisikiliza kwa njia ya CD, kwa njia ya radio na kwa njia ya TV, umeokoka sasa. Nenda kanisa lolote linalohubiri wokovu ambao wana sifa kwamba Mungu yupo pamoja nao. Nenda kajitambulisha kwa watumishi wa Mungu, nao watakuambia pasayo, watakulea. Na asante, hata wakati mwingine tutakapoonana. Mungu wa amani akubariki. Amen. Hallelujah.